الحمد لله، الحمد لله رب العالمين، نحمده ونستعينه ونستهديه ونستغفره ونتوب إليه، ونعوذ بالله تعالى من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، إنه من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. اللهم اجعلنا من الفائزين. أما بعد، أيها الناس اتقوا الله تعالى واتبعوا سنة رسول الله فقد فاز المتقون. Ndugu Waislamu, amma qaribin satantaliqu wufudu rrahmani ila baiti llahi lharam. Siku chache zijazo, ujumbe, delegation, wageni wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala min jamii anhai alalam, kutoka katika pande zote za ulimwengu wataelekea katika ziara ma ashrafaha, katika ujumbe ambao kama kuna ujumbe mtukufu basi ni ujumbe huu wenye kuelekea katika ziara ya kwenda kuizuru nyumba ya Allah Subhanahu wa Ta'ala iliyo Makka. Inna awwala baitin wudi'a linnasi lalladhi bi Bakka. Miongoni mwa watu hao watakaoondoka kutoka katika kila sehemu kuelekea Makka ni ndugu zetu katika visiwa hivi. Nampa hongera kila ambaye mwaka huu ni miongoni mwa ujumbe huo, kwani amekwisha kukata shauri na kunuia kuingia katika wale wenye kuitekeleza nguzo ya tano miongoni mwa nguzo za Kiislamu ambayo ni haji. Nguzo hii wanaidharau wengi na kuipuuza na kuzembea juu yake, lakini maneno yaliyokuja katika sura Ali Imran, walillahi ala nnasi hijjul baiti man istataa ilayhi sabila wa man kafara fa inna Allaha ghaniyun anil alamin. Maneno haya kama Muislamu anayatafuta na kuyatafsiri na kuyaelewa undani wake, hawezi kuzembea au kudharau au kuiacha kabisa nguzo hii miongoni mwa nguzo ya hija. Nini maana ya maneno haya? Walillahi ala nnasi hijjul baiti, ni juu ya watu kumtekelezea Mwenyezi Mungu amri yake na kuitikia mwito wake wa kuikusudia kwenda kuhiji katika nyumba hii, yani ya Al-Kaaba. Man istataa, tendo hilo la kwenda kuitembelea nyumba ya Al-Kaaba na kuhiji ni kwa yule mwenye uwezo. Ukiwa na uwezo wa kuweza kumiliki tiketi ya kwenda Maka, ukaweza kumiliki masurufu ya njiani na kuachia watu wako nyumbani, ukaweza kwenda kukamilisha vile vyote ambavyo vinahitajika katika kwenda na kurudi, na uwezo wa miaka hii sasa hivi ili upate kwenda kuhiji sio zaidi ya milioni 10. Kama zitazidi ni kidogo tu kutokamana na zile bei ambazo tunapewa na vikundi mbalimbali vyenye kuchukua watu na kwenda kuhiji. Ukawa na uwezo huo, basi umeingia katika wale wenye kuwa na uwezo. Lakini mwisho wa maneno Allah anasema waman kafara, limetumika neno hilo, na mwenye kukufuru, fa inna Allaha ghaniyun 'anil alamin, Mwenyezi Mungu ni mkwasi. Kama kuna mtu anaona amejitosheleza, amekaidi, amekufuru amri hii, ameikana nguzo hii katika nguzo za Kiislamu, kafara. Na ulama hawana shaka juu ya hilo kwamba haj ni ruknun thabitun bidalili alkitabi wassunna wal ijma. Hija ni nguzo iliyothibiti kwa Qur'an na Sunna na kauli moja ya wanachuoni, ijma, lam yashadh minhum ahad au lam yashudh minhum ahad, hakuna hata mmoja aliyesema sio faradhi ni sunna fulani hivi. Wote wamekubaliana wanachuoni kwamba ni nguzo, ni lazima, ni faradhi. Na sio wanachuoni, Mwenyezi Mungu na mtume wake, hilo linatutosha. Lakini masadiru tashri yote yamekubaliana, yanaafikiana juu ya ulazima na ufaradhi wa nguzo ya haji. Wakasema wanachuoni, man ankara, atakaye kana asema upuzi mtupu, mnapoteza pesa tu, hakuna haji, hakuna chochote, fahuwa kafir, mtu huyu asijihesabu kwamba ni Muislamu. Yakfuru kafiru, anakufuru yule atakayeikana nguzo ya haji. Basi miongoni mwa jumbe ambazo zitaondoka au delegation zitakazoondoka ni vijana wetu, wazee wetu, mama zetu, dada zetu katika visiwa hivi. Mwenyezi Mungu awafanyie safari yao iwe salama na sahali. Ikhwata al-imani, leo tutazungumza baadhi ya hikma na matunda yapatikanayo katika suala hili la hija, hikma zake na faida zake, kwa sababu sasa hivi tuko katika maandalizi ya kwenda haji. Huu ni mwezi wa Dhulqa'da. Nataka tufahamu kwamba tumo ndani ya mwezi mtukufu. Miezi mitukufu ni minne: Dhulqa'da, Dhulhijja, Muharram na Rajab. Kwa hiyo tambua ewe Muislamu kwamba sasa hivi umo ndani ya mwezi mtukufu. Usipite kwanza mwezi huu sawa sawa, huo umenuia hija au hujanuia hija. Fahamu kwamba matendo, ibada, amali ndani ya miezi mitukufu zina fadhila kubwa kuliko amali katika miezi isiyokuwa mitukufu. Hilo lielewe. Lakini pia hii ndiyo miezi ya hija.
Alhajju ashhurun ma'lumat faman farada fihinna alhajja fala rafatha wala fusuqa wala jidala fil hajj. Allah anasema hii hija ina miezi yake maalum. Hiyo miezi yake maalum ndio hii Dhulqa'da, Dhulhijja, yani Shawwal, Dhulqa'da, Dhulhijja. Dhulhijja zile siku 10 na kuchache katika mwezi wa Dhulhijja zinaingia katika siku za hija. Kwa hiyo hizi ndio siku zake na huu ndio wakati wake. Lakini kabla hatujaingia katika kuzitaja hikam au hikma mbalimbali za hija na fadhila zake na matunda yake, ningependa kuwabutua kidogo wale ambao uwezo wa kuhiji wanao lakini hawataki kufanya hivyo. Sayyiduna Umar katika utawala wake aliwahi kusema maneno mazito, kama yanaashiria jambo basi yanaashiria ubaya na uovu wa mtu ambaye ataacha kuhiji wakati uwezo anao. Umar anasema, laqad hamamtu an aktuba fil amsari, nimekuwa na nia, nilidhamiria kuandika barua kwa watawala mbalimbali katika mikoa ya Kiislamu. Ndani ya barua hiyo nitoe agizo ya kwamba ikiwa kuna mtu ghaniyun wajaba alayhi alhajj falam yahujja fafrudhu alayhim aljizya, kama kuna jitajiri moja lilikuwa na uwezo na limewajibikiwa na ibada ya kwenda hija, lakini hakwenda kufanya ibada hiyo, basi chukueni jizya kutoka kwao, yani chukueni kodi kutoka kwao. Jizya, dola ya Kiislamu ni kama mfano wa juti inayochukuliwa au mapato yanayochukuliwa kutoka kwa wale ambao katika nchi yao ni raia kutokamana na mambo kadha wa kadha. Sasa jizya huchukuliwa kutoka kwa watu wasiokuwa waumini kuipa dola ya Kiislamu ili manufaa ya pesa ile irudi katika maisha yao kwa njia moja au nyingine. Sasa Omar anasema Waislamu wenye uwezo ambao wamethibitikiwa na kwenda hija hawakwenda, nimetamani niwaambie watawala wa mikoa na magavana, chukueni jizya kutoka kwao, chukueni kodi kutoka kwa hawa watu. Kawafananisha kana kwamba si Waislamu. Anayechukuliwa kodi wakati huo ni wale ambao wenyewe hawakutaka kuingia katika Uislamu, lakini wamekubali kukaa katika dola ya Kiislamu kwa amani. Ni kauli nzito. Lakini kauli ya pili yenye kuonyesha uovu na ubaya wa wale ambao wamekwisha kuwa na uwezo wa kuhiji lakini hawataki kuhiji ni kauli ya mwanachuoni mkubwa Sa'id ibn Jubair, mwanachuoni katika tabi'in, katika wanafunzi wa masahaba. Aliwahi kusema maneno akasema hivi: lau a'lamu anna fi baldati allati a'ishu fiha ghaniyan min al-aghniya wajaba alayhi al-hajj falam yahuj fa idha mata hadha al-ghani lam usalli alayhi al-jinaza. Lau ningejua kwamba mtaani kwangu katika mji ninaoishi yupo mtu mmoja ana uwezo wa kwenda hija, lakini kwa maksudi tu hakwenda zake hija, nikajua huyu mtu kafa siku moja, akishakufa basi sitomsalia sala ya jeneza, sitokwenda kumsalia sala ya janaza. Upate kufahamu kwamba kuiacha nguzo hii kuna kuhatarisha imani yako, Uislamu wako. Hatujui umeiacha kwa nini, lakini kama umeiacha kwa kuipinga na kuikana na kuibeza, utatoka kabisa katika Uislamu. Sasa ndugu zangu, habari ya vijana wetu kuweza kwenda Malaysia kufanya biashara wakarudi, kwenda Dubai wakarudi, kwenda China wakarudi, kwenda Thailand wakarudi, wanazunguka ulimwengu mzima.
Lakini kwenda Maka kuhiji hawataki. Inafanana kabisa na makemeo haya ambayo tunayazungumza kuhusu ibada ya hija. Kwa nini usifanye haraka kama uwezo huo unao na nafasi zimebaki sasa hivi, ukaenda mmoja katika vikundi vilivyopo hapa ulimwengu, hapa katika visiwa vyetu viwili, na we ukajiandikisha au ukamwandikisha mzee wako au mamako, ukamwambia nenda hija, katekeleze ibada yako ya hija. Kwani kutekeleza hii ni kuitekeleza nguzo ya Uislamu, na ndani yake kuna manufaa ya dini na dunia makubwa. Tutaje baadhi ya manufaa ambayo upate kuyajua ili upate mori na motisha, motivation ya wewe kwenda hija. Mwenyezi Mungu anasema katika Suratul Hajj, a'udhu billahi minash shaitani rrajim, wa'adhin fin nasi bil hajji ya'tuka rijala wa ala kulli dhamirin ya'tina min kulli fajjin amiq liyashhadu manafi'a lahum wa yadhkuru isma Allahi fi ayyamin ma'lumat ala ma razaqahum min bahimatil an'am fakulu minha wa at'imul ba'isal faqir. Maneno haya yanaambiwa Nabii Ibrahim, adhim fi nnasi bil hajj, watangazie watu tangazo la kwenda hija. Wal ibratu liumumi lafdhi la likhususi sabab. Na hivyo hivyo aliambiwa Mtume, na hivyo hivyo ndivyo tunavyoambiwa sisi, na matangazo tunayasikia 24/7 katika maredio. Hija jamani, hija hija, adhana imetolewa, adhim fi nnasi bil hajj. Ukifanya hivyo, walio Waislamu wenye kutosheka na amri ya Mola wao wakisikia usema sami'na wa ata'na, yatuka rijala, ukiwatangazia watakuja haraka haraka kuelekea safari yao ya hija, huku wanatembea kwa miguu. Wa ala kulli dhamirin, na wasailul muwasalati mbalimbali. Wengine watakuja kwa punda, wengine watakuja kwa ngamia, wengine watakuja kwa farasi, wengine watakuja kwa boti, wengine watakuja kwa jahazi, wengine watakuja kwa ndege. By any means necessary, watakuja kwa ajili ya kuifanya kazi hii ya ibada katika hali ya kumuitikia Mola wao. Adhim, we tangaza tu. Lakini tangazo hili wapo wengine wanalipinga, kama lile tangazo la adhan, Allahu akbar, Allahu akbar, hayya ala salah, hayya ala falah, qad qamati salah, njoni katika uongofu, njoni katika wema, njoni katika sala. Salatu khairun minan naum, sala ni bora kuliko usingizi mnaolala. Lakini wapo wanaojibu sema laqad jarrabna wa adrakna anna an-nauma khairun min as-salah. Usitudanganye we mwadhini, hakuna raha kama kulala. Tumejaribu lakini tunaona hasa kwamba usingizi ni bora kuliko sala. Japo husemi kwa maneno, lakini unapovuta vuta bedsheet yako, hasa katika wakati huu wa baridi, wakati mwadhini anakuambia as-salatu khairun minan naum, wewe ukaongeza shuka lengine juu kwa sababu baridi ni kubwa, ukapiga usingizi wako, basi hayo ni maneno kwa vitendo. Wanasema action speaks louder than words. Vitendo huwa vinazungumza kwa ufasaha hata kuliko maneno. Kwa nini unavuta shuka wakati umeambiwa sala ni bora kuliko usingizi? Kwa nini unageuka geuka na umeambiwa njoo twende haji? Kwa nini unakimbia? Kwa nini hujiandikishi na wewe ukienda Maka ukahiji? Basi inasema yatuka rijala wa ala kulli dhamirin yatina min kulli fajjin amiq, watakujia kutoka pembezoni zote za ulimwengu, liyashhadu manafia lahum wa yadhkuru isma Allah. Wamekuja Maka kufanya nini? Na wao wapate manufaa yao. Kuna manafi katika hija, tena manafi dunyawiya wa manafi ukhrawiya. Kuna manufaa ya kiakhira na kuna manufaa ya kidunia katika hija. Miongoni mwa manufaa ya kiakhira, ridha Allah, Kwa kuwa umeitekeleza amri ya Allah, Allah anakumiminia radhi zake, anakuridhia, na atakayeridhiwa na Mwenyezi Mungu wa minal faizin, kukusamehe makosa yako, dhambi zako. Siku ya Arafa ili Mwenyezi Mungu yatabaha, anajitapa mbele ya malaika, anawaambia haulai ibadi jauni shu'than ghubran yarjuna rahmati yakhshawna adhabi fashhadu ya malaikati anni qad ghafartu lahum. Hawa ni waja wangu, wamekuja wengine wanatoka Zanzibar, wamekuja matimtimu, wamechafuka nywele zao, wanataka radhi zangu. Nyinyi malaika wangu shuhudieni kwamba nimewasamehe makosa yao hawa wote. Hizi ni katika manafiu ukhrawiya, manafiu ya akhira. Msikilize Mtume katika hadithi muttafaq alayhi. Mtume anasema katika hadithi iliyosimuliwa na Abu Huraira, aliyoipokea Imam Muslim, Imam Bukhari katika sahihi zao, anasema man hajja hadha albayta falam yafsuq wa lam yarfuth, man hajja hadha albayta falam yarfuth wa lam yafsuq rajaa kayawma waladathu ummuh, mwenye kuhiji nyumba hii, yani mwenye kuitembelea nyumba hii, yani Alkaaba, asifanye maasi. Lam yarfuth, rafath ni maasia ya uchafu kati ya mume na mke. Walam yafsuq, fasaq ni uchafu unaosababishwa na maasi sana sana yanayotoka katika mdomo wake. Yani maana yake mwenye kuja hija asifanye dhambi aina yoyote, atarudi kwao kama siku aliyozaliwa na mzazi wake wa kike, hana dhambi. Kuna faida zaidi ya hiyo, kwamba umerudi kwenu huna dhambi, mweupe mwepesi, huna kitu, huna dhambi. Rajaa kayauma waladathu ummuhu. Hadithi nyingine ilisimulia Imam Muslim pia inasemaje? Anasema wal umratu ila al umrati kaffaratun lima bainahuma wal hajju al mabruru laysa lahu jazaa'un illa al janna. Na umra mpaka umra ni kufutiwa katikati ya hapo dhambi zako, na hija iliyofaulu haina malipo isipokuwa pepo ya Allah. Ndugu yangu, hapa ulimwenguni tumekufa, annasu mauta fa idha matu intabahu. Real life itaanza baada ya kifo. Sasa hivi unaona tuko hai, lakini sawa sawa tumekufa tu, lakini tukishakufa ndo maisha yanaanza. Na huenda makaburini mwetu wengi wetu tutakaa miaka mingi kuliko maisha tuliyoishi katika dunia. Hardly umeishi miaka 60 katika dunia, lakini kaburini mkumbuke babu yako leo ana karne nzima pale Mwanakwerekwe, na bado tunakwenda. Pengine alikufa na miaka 35, hatujijui sisi tutakaa miaka mingapi pale. Maisha ya pale huenda yakawa marefu kuliko maisha tunayoishi sasa. Ukienda kuhiji unahakikishiwa imtiaz ya kuingia peponi. Mtume anasema hija iliyofaulu, alhajju almabruru laisa lahu jazaa'un illa aljanna. Wewe kijana unayeweza kuafford siku, wiki, mwezi mara mbili kwenda Dubai na Thailand, umeshindwa nini kwenda Maka mwaka mara moja? Wewe kijana unayekwenda Thailand ndani ya mwezi mara tatu, umeshindwa nini kwenda Maka katika umri wako wote? Umeshindwa nini kumhijia marehemu baba yako, ukatoa pesa na pesa za kuhijia watu? Kama wewe umeshahiji, ni lesi ya ile unayekwenda mwenyewe, ukamfuata mmoja miongoni mwa waliohiji, ukamwambia kanihijie marehemu babu yangu, kanihijie marehemu mama yangu, kanihijie kaka yangu, kuwafanyia hao ndio msaada mkubwa unawafanyia baada ya kifo chao. Umeshindwa nini wewe? Amen, shahiji basi tena. Wengine wote tutakwenda kujikuta huko huko. Miongoni mwa bir alwalidain, wema kwa wazazi wawili, moja, Mtu kuhakikisha ana fight hivyo vyote itakavyokuwa kuwafanyia wema, na miongoni mwa wema, kama hakuitekeleza ibada hii ya hija mzazi wako, mtekelezee, mfanyie. Yaani wewe unaona raha kuonga, unaona raha kununulia watu wanawake uzini nao, unaona raha kuwakodishia ndege na nauli kuwalipia kwa ajili ya machafu, unaona una enjoy wewe, eti unatumia una spend mamilioni ya pesa, lakini unashindwa kumfanyia hija mzazi wako aliyokutoa tumboni, aliyekulea akakusomesha mpaka ukapata maisha hayo. Wewe mzee unasema bado hatuna uwezo, sisi tumeambiwa mwenye uwezo ndo anaenda hija. Alafu ukifa watoto wako wanagombania urithi. Sasa mnamrithi nini huyu wakati alikuwa hana uwezo? Mbona kuna rithiwa mashamba? Mbona kuna rithiwa nyumba? Mbona kuna pesa inarithiwa? Kisha ukiuliza baba yenu alienda haji, mzee alikuwa hana uwezo. Sasa mbona mnarithi? Mnarithi nini? Na mnataka kupigana juu ya kile ambacho amekiacha. Tusifanye mchezo na ibada ya hija. Ni ruknun min arkani lislami, kwa hadithi ya Bwana Mtume, buniya lislamu ala khamsin, shahadati an la ilaha illa Allah wa anna Muhammadan rasulullah wa iqami salah wa itai zaka wal hajj wa saumi Ramadan. Katika riwaya nyingine, wa saumi Ramadan wa hajji albayt. Ni nguzo. Nguzo haina kwamba eti ukipenda kwa utanashati wako tu ala kefa wakati wowote, ni lazima itekelezwe. Manafi ya kiakhira, kupata pepo ya Allah subhanahu wa ta'ala. Manafiu dunyawiya, yanapatikana manfaa. Walaisa, amesema laisa alaikum junahun an tabtaghu fadlan min rabbikum, hakuna tabu, hakuna junah, hakuna kosa, hakuna kupatilizwa kwenu mahujaji mkifika kule mkifanya biashara, hakuna kosa. Kuna watu fursa ndogo haiachi, anakaribia kutaka kufanya biashara mpaka msikitini. Sasa ukienda hija kama wewe inakuzuia biashara, unaambia nenda pia biashara fanya. Laisa alaikum junah, hakuna tatizo kutafuta fadla za Mola wenu. Hija wa haja, unafanya hija na unafanya haja zako, katekeleza ibada ya hija. Hakuna tatizo kufanya pia biashara katika haji, na ndio manafi yanayopatikana kwa mahujaji wageni na kwa wenyeji. Na mimi nakuhakikishia kwamba wenyeji pale wenyewe wanakuambia, sisi tukifungua duka siku za hija, ule musimu ule wa hija, faida tunayopata tunaweza tukafunga duka mwaka mzima tukasubiri tena msimu wa haji. Na mara nyingi ndio faida wanazozipata na ndio hela zinazopatikana kwa wingi katika serikali ya Saudi Arabia, mamilioni kwa mamilioni, iko manafa. Lakini pia sisi Waislamu tunakutana. Unajua Uislamu ni dini ya umoja umoja, kukutana kutana, kundi moja. Lazima tuwe kundi moja, united we stand. Lazima tuwe na wahda. Unaona hivi tulivyokusanyika sasa hivi, imamu anazungumza. Anazungumza nini? Anazungumza mambo ya manufaa yetu, tufanye nini kwa ajili ya dini yetu. Huu mkusanyiko huu hatuwezi kuupata mpaka siku ya Ijumaa. Sasa ala mustawa albalad, mkusanyiko huu ni kwa mustawa wa mji wetu mzima. Ijumaa imewekwa kwa sababu kwanza kuna mkusanyiko ala mustawa alhai, mustawa ule wa vijiji vidogo vidogo, kata ndogo ndogo, ile tunakutana kila siku mara tano msikitini. Alfajiri tunakutana, piga salamu, sasa bwana fulani mbona simuoni siku hizi? Yupo lakini unajua hayupo kwa kuwa siku hizi humuoni jamaa, atakuwa naumwa, unaenda kumzuru. Ile mkusanyiko ya sala sala mara tano tunakutana katika siku, alfajiri mpaka isha. Kuna mkusanyiko wa kila wiki mkubwa kama huu ala mustawa albalda. Sasa mji mzima, hata walio mbali huko wanakuja, tunakutana, tunabadilishana mawazo, limetokea nini, kuna nini mbele yetu, tumekabiliwa na nini, current affairs.
Mambo ambayo yako mikononi mwetu ya dini na dunia tunajadiliana. Kisha kuna mkusanyiko mkubwa huo ala mustawi albiqa'i alalami alislami, ndio huo mkusanyiko wa Maka. Waislamu kule wanakwenda kukutana milioni 6 Waislamu pahala pamoja, au kidogo au zaidi kidogo. Kule kuna mambo sio tu kuhiji, lazima watu waulizane, unatoka wapi ndugu yangu? Mimi natoka Zanzibar. Zanzibar yenu iko wapi? Iko Afrika Mashariki. Ah, ndio ile nchi iliyoungana na Tanzania. Tanganyika ikawa Tanzania Zanzibar, yani mutahida, ndo sisi. Rais wenu ndo fulani fulani, ndo sisi. Vipi hali yenu ya Uislamu? Hali zetu 1 2 3. Basi tunaweza tukabadilishana fikra, tukawa ni wenye kutatuliana baadhi ya matatizo tunayokabiliana nayo. Kuna matatizo mengine yanafanana, kuna matatizo mengi makubwa kuliko, kuna hali mbalimbali kama hizi. Waislamu wana exchange baadhi ya views na mawazo, na kila kitu kinakwenda kutokamana na misingi ya mtume wetu alivyotuamrisha, na yeye katika hija yake hayo yote yalipatikana. Tunapata kusoma ulimwengu wa Kiislamu uko vipi, tunapata kusoma mashakili ya Waislamu ni yepi, na mara nyingi faida zinapatikana. Watembeleana kule katika mahema, lakini haya hayafanyiki. Kwanza sisi kwa sisi tu, sisi ni Wazanzibari sote, sisi wenyewe tunaokwenda hatupendani. Kihiji na kundi la fulani huna hija. Kwa nini? Mshirikina yule, yule mtu wa bidaa yule, yule madhehebu kadhaa yule. Sasa sisi kwa sisi tunavunja na kuharibu Uislamu wetu, hata hatujafika popote. Tumeondoka hapa, hatupo umoja sisi, tutakwenda kuunga umoja wenzetu walioko kule ambao lugha hatufahamiani. Tumeshindwa kuiunganisha nchi yetu, tutakwenda kuunganisha nchi za watu wengine. Tumeshindwa kutatua matatizo yetu sisi, tutasikiliza matatizo ya watu na sisi tuwape idea ya kutatua matatizo yao. Anzeni nyumbani kwako. Nasema ya ayuha rajulu almuallimu ghayrahu halla linafsika kana dha ta'limu tasifu ad-dawaa lidhi sakhamin wa idana kaima yasahu bihi wa anta saqimu wa naraka tuslihu min ar-rashadi uqulana abadan wa anta min ar-rashadi adimu. Ibda binafsik. Anasema wewe unayetaka kuwatibu watu wengine, utawatibu vipi wakati wewe mwenyewe unaumwa? Anza kujitibu mwenyewe. Ukipoa alafu sasa peleka dawa kwa watu wengine. Ndugu zangu, sisi tuna matatizo mengi, tujaribu kwanza kuyatatua wenyewe ala mustawa albalda, ala mustawa biladina, tutaweza kutatua matatizo ya watu wengine. Tukubaliane, tuwe kitu kimoja kama Uislamu unavyotaka, tusizozane. Uislamu unasema wala tanaza'u fatafshalu, msizozane mtafeli, watadhhaba rihukum, na nguvu yenu itapotea. Sasa tumezozana, sio tumezozana, tunazozana maisha yetu yote. Kaanna nattafaqna ala an la nattafiq, nasema tumeafikiana kwamba tusiafikiane, tumeafikiana kwamba tusisuluhishane, tusiwe kitu kimoja. Zile ikhtilafu hatujui namna ya kuishi nazo, tunafikiri ndo ugomvi ule, makundi kwa makundi. Na cha kusikitisha, inafika pahali tunatafuta wasiokuwa sisi kutusuluhisha. Inafika pahali mtu shekhe fulani twende akatusuluhishe. Ah, ana lipi la kutusuluhisha hii? Unataka ukasuluhishwe pahala ambapo hatajwi Mungu wala mtume. Haki itapatikana vipi? Nguvu itapatikana vipi? Hidaya itapatikanaje? Tunahukumiana. Mtizame mmoja katika ulama amepiga mfano, anasema siku moja paka wawili Walifanikiwa kupata qit'atan min aljubni, piece ya cheese, jibini zile. Sasa wakati wamepata ile, wanaona furaha, wanataka kula. La, kwanza tugawane. Wewe sikuamini, una mabavu, una nguvu, una hila, utanichukulia kipande kikubwa kuliko cha kwangu, tugawane. Asema mimi pia sikuamini wewe, kama wewe uniamini, kama mimi vile vile sikuamini, hatuaminiani. Kwa hiyo tumtafute mtu wa sawa ambaye atatuhukumia. Wakaondoka na kipande chao kile cha jibni, wakaenda mpaka kwa hakimu. Hakimu alikuwa nani? Hakimu alikuwa nyani, qirdi, kima. Kwambia tumekuja bwana, tunataka utugawie sawa sawa, mimi na ndugu yangu huyu, ili tufaidike. Kima akafurahi, wala msijali, mmekuja kwa mtu mwadilifu. Akaleta mizani, ratili ile, akakata vipande viwili siagi ile, kipande kimoja kikubwa, kingine kidogo. Kikubwa kaeka au kidogo kaeka. Sasa kile kikubwa kikazamisha kile kidogo. Kima yule akachukua kile kikubwa akaanza kukipunguza, kukipunguza kwenyewe akakitafuna yeye, akawa anakula mpaka kikawa kidogo kuliko kile kingine kilichokuwa kidogo. Sasa akipoweka katika mizani, sasa kile kilichokuwa kidogo ndo kikawa kikubwa, kikakizamisha kile kilichokuwa kikubwa ambacho kimetafunwa. Kima akaingia tena upande wa pili, akachukua kile kilichokuwa kimezidi, akaanza kukitafuna nacho mpaka kikawa kidogo kuliko kile kilichokuwa kikubwa. Hali hiyo ikawa inakwenda tu, ikiwa anarudi huko natafuna hiki, kile ikiwa kikubwa hiki natafuna hiki, mpaka vipande vyote vile vikawa vinamalizika, vinakwisha. Wale paka wanatizama tu. Mwisho wakamkamata mkono, akamwambia basi inatosha, tutakula hivyo hivyo, tumekubali. Abaa, si mnataka kuhukumiwa kwa uadilifu? Subirini. Akamwambia bwana, tunaona mwisho si wenyewe hatutopata kitu chochote. Ndiyo matatizo yetu sisi wenyewe tulipokuwa tunashindwa hata kuafikiana juu ya jambo dogo, ukatanazal tu mtu kwa haki zako unazoziona wewe, ukasema huyu ni ndugu yangu, wacha yeye achukue. Waswahili wana msemo mmoja sema, zimu likujualo, zimu likujualo halikuli likakumaliza, litakuhurumia kwa sababu linakujua. Hii ni misemo ya Kiswahili babu zetu waliokuwepo, kwa sababu wanajua ule udugu, wanajua zile hali za watu wanaokufahamu, angalau watakubakisha kwa sababu wanakutambua. Sasa Waislamu sisi, Uislamu wetu unafika pahali unashindwa. Ndugu yako Muislamu sema, bwana, mimi kafiri nikionana naye nampenda, bashasha, salamu natoa, nampa na mkirimu hata kuliko ndugu yako Muislamu. Ndio hali tunapokwenda. Unapita hapo ndugu yako Muislamu hakupi hata salamu, eti kwa kuwa huna ndevu umenyoa, eti kwa kuwa kanzu yako haiko kama yake nisfu saq, eti kwa kuwa wewe ukisali huweki mikono kifuani unaachia tu, basi salamu hakupi. Na anasema kafiri bora kuliko huyu, na kauli nyinginezo kuliko hizo. Tutafikia wapi kuupata wema? Miji yetu imeharibika sana ndugu zangu, na moja miongoni mwa mambo ambayo ni matatizo yaliyoota mizizi ni haya. Lazima tujaribu viongozi wetu kuwaheshimu, ulamaa wetu kuwaheshimu, mashehe wetu kuwaheshimu, makadhi wetu kuwaheshimu, mamufti wetu kuwaheshimu, ili tufike katika mustawa angalau tutatue baadhi ya matatizo yale ambayo sisi wenyewe tuko nayo. Mwanadamu ndo hivyo hivyo alivyo. Maka ni moja katika mu'tamaru sanawi, semina ya ulimwengu mzima kwa Waislamu. Sasa sijui faida gani inapatikana baada ya kurudi kutoka katika ibada ya Maka kwa Waislamu waliokutana pale kwa muda wa wiki takriban 1, 2, 3. Ikhwata al-iman, miongoni mwa faida zipatikanazo pale Ni faida ya kihistoria ambayo yeyote mwenye kwenda kuhiji pale akisimama tu mbele ya Al-Kaaba akiitizama tu, unakumbuka nini katika Al-Kaaba? Unamkumbuka Ibrahim alayhi salam na mwanawe Ismail, wa idh yarfa'u Ibrahimu alqawaida min albaiti wa Ismail rabbana taqabbal minna innaka antas samiul. Unaikumbuka hali hii. Ukisimama pale unavuta ulivyosomeshwa na wanachuoni mabingwa wa historia, Mtume alivyoingia katika msikiti wa Haram akaeka jiwe la msingi, wakati Makuraishi wamekhtalifiana nani ataliweka jiwe la Alhajarul Aswad mahala pake. Unakumbuka Mtume alivyoingia pale akafuliza, akaenda akalibusu Hajarul Aswad. Haya yote unayakumbuka ukifika Makka. Unakumbuka ukienda Safa na Marwa, Mama Hajar alaiha salam alipokuwa akihangaika kumtafutia mwanawe Ismail. Unakumbuka ukifika katika Jamratul Aqaba, Nabii Ibrahim alipokuwa akipigana na shetani, shetani anasema usimchinje mwanao, yeye anasema ninamchinja, hii ni amri ya Allah. Jamratul Aqaba. Unakumbuka, unakumbuka, unakumbuka. Yote haya unayakumbuka ukifika Makka. Japokuwa kuna watu walivyotuchorea picha juu ya Mtume Muhammad leo, kila kitu kinachohusiana na Mtume Muhammad ukikifanya ni bid'a. Kuna watu wakati wa enzi za masahaba na tabiina na tabi'i tabiina, ili wakilisikia tu jina la Mtume linatajwa, machozi yanamtoka shauqan ila rasulillah, yanamtoka kwa kusikia Mtume anatajwa. Wapo leo mpaka leo, na mimi tajriba hii nimeiona wakati tupo katika ziara za Jabal Uhud. Kuna Waislamu ukitoa historia fupi tu ya Jabal Uhud na Mtume wanalia. Ukienda Ghari Hira wanalia. Ukienda msikiti wa Mtume ukiwatolea wanalia. Sasa tahadhari mambo haya leo. Ukienda Saudi Arabia na wengine tunao katika miji yetu, angalau chochote kinachoalikiana na Mtume basi kikikutoa matozi, unaweza ukaambiwa we ni mshirikina, unaweza ukaambiwa we ni mubtadi. Unalia nini sasa hapa? Ukienda mbele ya kaburi la Mtume kutoa salamu, nani Muislamu asiyepata shauku kwamba niko mbele ya Mtume, machozi yakakutoka? Utaambiwa unaabudu kaburi, na si mbali sana, utafukuzwa pale. Pita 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 pita, hapa hamna ibada. Nani aliyowaambia mimi naabudu? Ile mimi kuja tu katika mji huu siwezi kujibeba miguu yangu. Anas ibn Malik katika mji huu wa Madina alikuwa anatembea peku peku bila ya viatu. Akiuliza kwa nini, anasema huenda mguu wangu kakanyaga pahala alipokanyaga Mtume nikapata baraka. Wewe ukafika Madina, siku moja niliona wa Nigeria walivyoingia pale, wana dance, wanacheza. Mtu katoka katika hali kwa shauku ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kafanya mambo ambayo mtu mzima huwezi ukamuona anafanya. Katoka huyo katika saitara, katoka katika control, hajakusudia huyu, shauku ya kuupenda mji huu na mwenye mji huu, afdalu salatu wa taslim. Anakumbuka haya mambo yanatokea mara nyingine katika mji wa Mtume na mji wa Makka, yanatokea mtu anakumbatia Alkaaba. Yote haya tuwe walimu wazuri wa kuwafahamisha watu, sio kila kitu bidaa bidaa, sio kila jambo haram haram. Hizi historia hizi zinamfanya mtu imani inapanda. Naam, ukisikia hapa hapa ndo kulikuwa na nyumba aliozaliwa Mtume. Ukisikia tu shekhe wako kazaliwa katika nyumba hii pale Makunduchi, mafarijika. Shekhe fulani ndo kazaliwa hapa, ni historia. Vipi ukisikia Mtume sallallahu alaihi wasallam? Sasa miongoni mwa mambo ambayo leo tumeyakosa, historia nyingi za Maka hazijulikani, makaburi yamevunjwa vunjwa, kwa sababu eti watu wataabudu makaburi.
Ukiuliza hapa hapa hatujui sisi. Ndugu zangu, historia zetu lazima tuziweke, tuzitunze. Na miongoni mwa miji inayotunza historia katika miji ya Kiislamu au iliyokuwa na Waislamu wengi, mji wa Uturuki. Turkia mpaka leo mambo ya tangu na tangu, leo utakwenda bado utayakuta, mpaka zile panga za masahaba katika jiji, jumba la Topkapi Sarai zimehifadhiwa, bali mpaka kuna ndevu za Bwana Mtume ambazo wengi wanazungumza kwamba zimehifadhiwa kutoka dola mpaka dola za Kiislamu, mpaka leo zipo. Kanzu, vilemba na halum majara, hivi vitu vyote vipo katika Topkapi. Ukienda Uturuki katembelee. Na sio kwamba wetu unakwenda basi unakwenda kuviabudu hivi. Hamna Muislamu anayeabudu nywele wala kaburi wala upanga wala kitu chochote, ni sehemu ya historia yetu basi. Hakuna mtu anaabudu Alkaaba. Mtume anaibusu, Saidina Umar anabusu Hajarul Aswad, ya hajar inni la a'lamu annaka hajar walaula anni raaitu rasulallahi yuqabbiluka ma qabbaltuk. Mwenyezi Mungu atufanyie wepesi twende hija, na wale ambao hawajenda hija wafanye haraka, siku bado zipo. Alhamdulillah, nadhani sina habari kama kuna kundi lolote ambalo limekwisha kuondoka kuelekea Makka. Jitayarishe, tafuta kundi ulipendalo mwenyewe ambako unatulia, nenda zako kahiji ili utekeleze ibada hii, nguzo ya tano katika nguzo za Kiislamu. Alhamdulillah hamdan kathiran kama amar, wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah irghaman liman jahada bihi wa kafar, wa ashhadu anna sayyidana Muhammadan abduhu wa rasuluhu sayyidul khalaiqi wal bashar. Ibadallah, ittaqullaha ta'ala min sama'il lagwi wa fudulil khabar, wantahu amma nahakum anhu wa zajara, wa'lamu anna Allaha amarakum bi amrin bada'a fihi bi nafsihi وثنى بملائكته المسبحة بقدسه، وثلث بكم أيها المؤمنون من برية جنه وإنسه، فقال تعالى مخبرا وآمرا: إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل وسلم على نبي الرحمة وشفيع الأمة عدد ما أحاط به علمك وأحصاه كتابك وضمه، وعلى آله ومن نصره في كل مهمة، خصوصا منهم سيدنا أبي بكر الصديق وعمر الفاروق وعثمان ذي النورين وعلي الحيدر، ورضي الله تعالى عن كل صحابة رسول الله أجمعين. اللهم أعز الإسلام والمسلمين، وأذل الشرك والمشركين، وانصر جيوش المسلمين، ودمر أعداءنا أعداء الدين. اللهم ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم، وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات برحمتك يا أرحم الراحمين. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. اذكروا الله يذكركم واشكروه على نعمه يزدكم، ولذكر الله تعالى أكبر والله يعلم ما تصنعون.